Malalamiko yangu kwa rais ni kwamba naomba anisaidie. Maana nishapita sehemu zote hizo, kiwanja ni haki yangu, lakini bado sijapewa. Kwa hiyo nakuomba mama unisaidie ili nipate haki yangu hiki kiwanja changu. Kwa mama nakuomba mimi kama mwanao, naomba unisaidie kiwanja changu nikipate, kwa sababu tumeshakwenda wameshanishtaki mpaka Mahakama Kuu, tumefika mpaka Mahakama Kuu na pia haki imetendeka. Kwa hiyo nashukuru mahakama kwa kunitendea haki na kunipa kiwanja changu, lakini sasa naelekea watu wa manispaa ndo bado wanakishikilia hiki kiwanja. Sipati chochote hapa kwenye kiwanja.
Mimi naitwa Shabani Selemani Chambuso, ni mtoto wa Stara Kitwana Kondo. Huyu mimi ni mama yangu mdogo. Tumehangaika na jambo la kiwanja hiki tokea mwaka 2009. Tunaishukuru sana Mahakama Kuu ya Dar es Salaam, imeweza kutenda haki baada ya kushtakiwa miaka mingi. Ila sasa mama anaendelea kusumbuliwa. Haki yake mahakamani kote inapatikana, lakini wenye mamlaka kuanzia manispaa hadi wizarani hawataki kumpa mama hati yake. Hatuelewi kwa nini. Na kama hivi anaumwa hapa, business zinafanyika, kodi analipa yeye kiwanja, lakini kodi za hapa zinachukuliwa na watu wengine, mahakamani anasumbuliwa. Kwa hiyo mimi na mimi vile vile nasumbuka kwa sababu mimi ni mama yangu, siwezi kumwacha. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, hebu mfikirie na huyu naye, kwa sababu na yeye ni Mtanzania na hii ni haki yake tokea mwaka 90. Kwa hiyo zinatengenezwa document kiujanja ujanja, kila siku zinabadilika ili mradi yeye asipate haki yake. Sasa nakuomba Mheshimiwa mama, msaidie mama mwenzio huyu, na anaumwa sasa hivi, hana mtu mwingine wa kukimbizana naye. Ndio maana mpaka sisi tumeamua watoto wake kuwa na yeye bega kwa bega. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Rais, msaidie mama. Nakala zote za hukumu kuanzia Mahakama Kuu mpaka mahakama ya kuanzia mahakama ya Baraza la Ardhi mpaka Mahakama Kuu, zote hizi hapa hukumu zinamtambua Stara Mponda na shareholder wake Anthony Masanza ndio wamiliki halali wa hichi kiwanja. Lakini scenario inayoendelea huko juu kwa viongozi, kwa watendaji, hatujui wanachozuia kumpa huyu mama haki yake ni nini. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Rais, liingilie kati huyu, haki ionekane. Kama mama sio kiwanja chake, basi liweke wazi, sio kila siku kutusumbua. Kwa tunakwenda maofisini tunaahidiwa tutalishughulikia, lakini hakuna kinachoendelea. Hukumu ya mwisho imetoka 2024 ya kutambua huyu mama ndio haki yake, lakini mpaka leo hakuna kinachofanyika. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, muonee huruma mwanamke mwenzio huyu, naye ni mama yako kama mama yetu sisi.
Hajasema kesi ilivyokuwa, nani alianza kupeleka mahakamani, ilikuwaje kidogo tu yani.
Kwa sababu hili jambo Mheshimiwa Rais lilianzia mwaka 2009. Sisi walitupeleka mahakamani hao manispaa ya Kinondoni baada ya sisi kushinda kesi katika baraza la ardhi, kushinda kesi ya uvamizi. Lakini tukashangaa mwaka 2018 tena wakatufikisha Mahakama Kuu kwamba sisi tunadaiwa ile eneo sio la kwetu, ni open space, na vile vile tunadaiwa milioni 17, 117. Kesi imeendelea Mahakama Kuu, imekwisha, limemtambua Stara na Anthony Masanza ndio wenyewe, lakini bado hawataki kushikilia kuifuata mahakama. Yaani mahakama sisi tunajua ndio chombo cha mwisho kujua nani ana haki, lakini nao hawataki kutambua na hukumu ya mahakama. Mahakama ya Baraza la Ardhi imekuja mahakama ya Kisutu, mahakama kuu zote zinawatambua hawa. Sasa ni nani mwingine mwenye mamlaka zaidi ya mahakama mheshimiwa? Sisi tunashindwa kutambua hili linakuwaje ikiwa mahakama inaamua hivi na huko hawataki. Na barua zote, hadi barua hii tulipeleka malalamiko hadi kwa jaji kiongozi kuonyesha kama sisi haki yetu hatupewi mpaka leo. Jaji kashauri twende mamlaka ya juu zaidi, ndio maana tumekuja kwako Mheshimiwa Rais. Tuombe tutendee haki. Makidakala zote za hukumu za mahakama hizi hapa na barua zote, mwisho wa siku anaambiwa huyu mama anaitwa tapeli. Kweli tapeli anaweza akapewa barua kutoka wizarani aambiwe huyo mpeni eneo lingine, ile eneo aachane nalo. Wamemletea barua apewe eneo lingine mbadala, ile eneo aachane nalo. Sasa kwa nini tena kama mahakama imeamua wao waseme wampe eneo lingine? Naomba mama fuatilia hili kiundani, kuna kitu hapa.